Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi na wafuatiliaji wa klipu katika channel ya Tiba Facts Online TV. Leo tena ni siku nyingine tumekutana katika darasa la maajabu ya herufi na namba katika Qur'ani. Ni elimu inayoitwa elimu ya abjadi, elimu ambayo inazungumzia utukufu na maajabu ya herufi na namba katika Qur'ani. Herufi zinazozungumzwa hapa ni zile zile zinazoiunda Qur'ani tukufu ambazo ni herufi 28 ukianza na alifu, b, t, th mpaka y. Sasa herufi hizi zina maajabu yake, zina matukufu yake, zina mawazito yake. Na herufi hizi kumbuka, zinatawaliwa na makudamu. Makudamu lugha nyingine tuseme ni kama vile watumishi au wasaidizi au wanaofanyia kazi jambo fulani. Kuna mtu mmoja alinitumia ujumbe katika WhatsApp akasema, "Shehe, nini maana ya kudamu?" Na kudamu anaweza kawa malaika au jini. Nikasema naam. Neno hudamu ni kwa lugha ya wenzetu, lakini hudamu kwa lugha yetu ya Kiswahili tunaoelewa vizuri ni kama msaidizi. Msaidizi anayeweza kukusaidia katika jambo lako au kukutekelezea jambo lako ndio hudamu. Sasa mahudamu wapo aina mbalimbali. Kuna mahudamu wa kijini, kuna mahudamu wa kimalaika, kuna mahudamu pia wa kimizimu. Mfano wale waganga wa kienyeji wanatumia mahudamu wa kimizimu ambao wanawasaidia katika shughuli zao za tiba na wanapata miongozo mbalimbali kupitia mahudamu hao. Wachawi nao wana mahudamu wao, wanaitumia mizimu vibaya, wanaelekezwa na kufanya mambo kwa ajili ya kuwatia watu madhara, ni kupitia nguvu ya mahudamu hiyo hiyo. Lakini pia wale watu wenye elimu ya kitabu wanatumia mahudamu baadhi ya majini, wanawatengeneza na kuwaamrisha. Kuna wengine wana elimu ya kumuita jini wa aina yoyote na kumwamrisha, hapo napo wanakuwa wametengeneza mahudamu. Lakini pia katika kitabu kitukufu cha Qur'ani na chenyewe kimejaa mahudamu. Kila aya, kila herufi ina hudamu wake, ina mahudamu wake. Ndio maana utakuta kuna sura maalum ukizisoma unaambiwa unapata kinga. Si kwamba ile sura ndio inakukinga, wapo malaika maalum wanaoitumikia sura ile kwa ajili ya kinga. Mfano tukiangalia zile muaidhateni, kulukulu tatu, kul huwallahu, kul a'udhu birabbil falak na kul a'udhu birabbin nas, zimeitwa sura za kinga kwa sababu mahudamu wanaozitumikia sura zile wao wenyewe ni special kwa ajili ya kumkinga mtu au kumuondolea madhila. Ukiangalia Ayati Kursi, unaambiwa anayesoma Ayati Kursi hakaribiwi na shetani wa kijini wala wa kibinadamu. Akisoma usiku wakati wa kwenda kulala, basi usiku huo hakaribiwi na shetani wa kijini wala wa kibinadamu. Kwa nini inakuwa hivyo? Ile aya moja tu wakati wa kushuka kwake ilishushwa na malaika Jibrili akisindikizwa na malaika 70,000 ndo aliishusha ile aya. Aya moja tu. Kwa hiyo si kwamba sura fulani au herufi fulani ndio inayokulinda, yani mahudamu wanaoitumikia ile sura au ile herufi ndio wanafanya kazi ile. Kwa hiyo wale walioko wao wakiwa wana mashaka na kujua mahudamu ni nini au mahudamu ni viumbe gani, nimekuelewesha vizuri tu, utakuwa umeelewa. Kuanzia wachawi, waganga na watu wenye elimu ya kitabu wote wanatumia mahudamu. Ukiona dawa imefanya kazi, labda kwa mfano umekwenda kwenye mti ukaomba au ukachukua mti ukaja ukaenda ukautumia ukakusaidia katika labda tiba ya kutibu ugonjwa fulani unaotokana na jini au uchawi, pale kuna mahudamu wamekusaidia. Wapo mahudamu wanaoitumikia ile miti. Ndio maana kuna baadhi ya miti mingine inakaliwa na mashetani, kuna baadhi ya miti mingine inakaliwa na malaika. Mfano, nikupe mfano wa miti miwili. Mti wa mkuyu ni mmoja kati ya miti inayokaliwa na majini wengi sana.
Na utaangalia tambiko nyingi zinafanyika katika mti ule. Ndio kama vile yani makao makuu ya waganga na washirikina wanapotaka kufanya mikutano yao katika miti hiyo. Lakini angalia mti wa mkunazi, ni moja kati ya miti ambayo inakaliwa na malaika tena wengi, na hakuna jini mchafu anayeweza kusogelea mti ile au mwanga kupita tu juu ya ule mti. Kwa hiyo umeona eh? Kwa hiyo hii miti pia ina mahudamu. Pia na wewe unayenisikiliza una mahudamu wako wanaokutumikia. Ukiangalia kuna wale kina Lakibu, Atidi, wote wale ni mahudamu wako na wenyewe wanakudhibiti matendo yako. Lakini ukienda kusoma katika Suratu Radi, aya na sikumbuki vizuri, inaweza ikawa ya 11 au 16. Mwenyezi Mungu amezungumza, anasema kila mtu ana kundi la malaika mbele yake na nyuma yake linalomlinda. Sasa hapo utakuwa umeshaelewa kumbe mahudamu wanatusaidia sana. Kwa hiyo hizi herufi bwana wewe zina mahudamu wake. Sasa hao mahudamu ndio wanaofanyaga maajabu kweli. Sasa katika kipindi kilichopita tuliangalia faida ya herufi dali ambayo ni herufi ya 8 katika zile herufi 28. Tutakuwa tumebakisha herufi 20. Tukimaliza dali tutakuwa tumebakisha herufi 20. Katika herufi hii ya dali tuliangalia namna ya kumwadhibu dhalimu, mtu ambaye ni madhulumu, kakudhulumu haki yako, kakudhulumu mali yako, unawezaje kumwadhibu na yeye kikampata au likampata jambo ambalo unalikusudia Mwenyezi Mungu naye ampelekee. Tukaja tukaangalia namna ya kutimiziwa haja yako yoyote ambayo Mwenyezi Mungu unataka kufanyia wepesi. Basi nikaelekeza vizuri tu katika clip ya kwanza ya sehemu ya kwanza ya herufi dali. Lakini pia tukaja tukaangalia namna ya kufichua kilichofichwa, mfano mali zimefichwa au zana zile za kale zilizokuwa zikiachwa na wakoloni au wazungu wa zamani. Walikuwa wanaacha vitu, walikuwa wanaacha mali wanafukia. Sasa vile vitu huwezi ukajua vimefukiwa wapi. Kuna namna ya kutumia herufi hizi na ukaweza ukajua vimefichwa wapi. Lakini pia madini, kwa wale wachimbaji wa madini, unaweza ukawa unakwenda kuchimba madini lakini hujui wala huna kipimo cha kujua hapa yapo au hapa hayapo. Nilielekeza namna ya kufukua au kufichua jambo hilo. Lakini kama si madini tu, hata uchawi labda umewekwa ndani ya nyumba yako au katika uwanja wako, unaweza ukatumia njia hii hii ya kuweza kufichua kilichofichwa, ukajua kumbe hapa kuna uchawi eneo hili. Na mambo mengine mengi yanayofanana na kufichua fichua unaweza ukafanya kupitia kipengele hicho. Sasa bwana wewe, leo tutakwenda kuangalia moja kati ya sifa za herufi dali ni kuzuia kitu kilichoibwa kisiuzwe. Nimekuwa nikipigiwa simu nyingi sana baada ya kutoa ile clip ya herufi T. Nilieleza namna gani unaweza ukakizuia, namna gani unaweza ukafanya jambo lako lililoibwa, labda mali yako ikarejeshwa katika himaya yako, yaani aliyekuibia akurejeshee. Nilipotoa darasa la herufi T, watu wengi walifanyia kazi, hususan watu wa Zanzibar, mimi nawapenda sana. Wengi walifanya maajabu, walifanya majaribio na Mungu akajalia vitu vilikuwa vinarudishwa. Unaona bwana eh? Wewe kama hujafanya unasikizaga tu clip, unasikiliza, unasema shehe, mimi nakufuatilia sana, karibia clip zako zote. Mtu mmoja alinifurahisha jana, ananipigia simu anasema shehe, mimi nakufuatilia clip zako karibia zote, nimeshasikiliza. Nikasema sawa, nikusaidie nini? Anasema sasa shehe, nataka unisaidie dawa ya mvuto wa biashara. Nikasema kama kweli wewe umesikiliza klipu zangu zote, umeshindwaje kugundua dawa ya mvuto wa biashara? Kwa hiyo unakuta mtu anasema tu katika kusema, kumbe labda inawezekana anasikiliza lakini haamini. Anasikiliza lakini hafanyi kazi. Huyu mtu hana tofauti na yule ambaye hajui kabisa. Ila mtu ambaye ananufaika na darasa hizi ni yule mtu ambaye anasikiliza jambo, anajifunza jambo, anakwenda kulifanyia kazi kama kuna ulazima. Lakini usipofanyia kazi haikusaidii wala haina maana yoyote. Wewe hauna tofauti na yule asiyejua. Kingine kinachokuwa kinanihuzunisha zaidi ni mtu kusikiliza klipu kama hivi, alafu ikamgusa, alafu huyo mtu anakupigia simu anakuambia, shehe, sasa nielekeze, nimesikiliza klipu yako fulani, ulikuwa unaelezea jambo fulani, sasa nielekeze vizuri. Yaani mimi tena nichukue tena jukumu la kuanza kumuelekeza haya niliyoelekeza hapa. Ndugu zangu, tusio tunaingizana kwenye majaribio.
Haya yanakuwa ni majaribu. Mimi siwezi kuwa na kazi ya kwamba huku nije nitoe darasa alafu tena wewe unipigie simu nikupe darasa hili hili. Ukiniuliza swali lililokutatanisha au jambo ambalo sijalizungumza nitakuelewesha. Ila klipu hii hii, maelezo haya haya niyarudie tena private wewe, labda kama utanilipa. Japo mimi sina tabia ya kusema kwamba ukinipigia simu nikuambie kwamba kabla hujaongea na mimi tuma kwanza shilingi ngapi. Ukinikuta nafasi tutaongea, ukinikuta sina nafasi nitakwambia unipigie baada ya muda fulani. Ukibahatika tunaweza tukapata nafasi ya kuzungumza. Kwa wewe ambaye unasikiliza klipu hii ukaona jambo fulani unataka kuniuliza ila limezungumzwa kwenye klipu, usijichanganye kuniuliza tena hilo jambo, hautaweza kupata majibu. Jaribu kuniuliza swali ambalo unaona linakutatanisha, sijalieleza kwenye klipu yoyote, au umesikiliza ila kuna kipengele fulani hujakielewa. Tena ujieleze vizuri tu kwamba bwashe, nimesikiliza klipu yako fulani, nimesikiliza sehemu fulani, lakini pale sijaelewa hili, nifanye hivi nifanye vile. Hapo tutakuwa marafiki na nitakuelewesha vizuri. Sasa moja kati ya sifa za herufi dali kama nilivyosema ni kuzuia kitu kilichoibwa kisiuzwe. Sasa nilipofundisha ile herufi T, wengi walifanya na wengi walirudishiwa mali zao, lakini kuna sharti moja. Kama unamfanyia mtu akikupa majina tofauti ukafanya ili jambo halitowezekana. Kama mfano mtu fulani kaibiwa yuko mkoa mwingine na wewe ukapewa kazi ile uifanye, hakikisha majina ya yule aliyeibiwa ni sahihi. Kama majina yatakosewa ukafanya jambo majina yakawa yamekosewa yule bwana, vitu havirudi. Kwa hiyo unaweza ukashangaa. Hakikisha hata kama unamfanyia mtu mwambie bwana, haya majina ni ya kwako kweli, ni majina halisi. Kama kuna utata au kama kuna sintofahamu, bora msifanye dua hii. Sasa kabla ya kufanya ile dua, tunashaurigi hivi, kama umeibiwa vitu, kabla hujafanya ile dua ya kurudisha vile vitu virudishwe, fanya kwanza hii. Hii ndio utangulize, yaani kukizuia kitu kilichoibwa kisiuzwe. Unaona bwana eh? Kwa hiyo ukiona labda mfano duka lako limevunjwa au kuna mali fulani imeibiwa katika eneo lako, sasa unataka isiuzwe kabla haijarudishwa kwako, basi fanya utaratibu huu. Kwa nini nakuelekeza ufanye hivi? Kwa sababu pale utakapokuwa umezuia mali zako zisiuzwe, yule mwizi wako atakuwa ameshakuibia tayari, lakini ataanza kupita nyumba kwa nyumba, duka kwa duka, mtu kwa mtu, kutamani kuziuza mali hizo. Lakini sasa endapo kama wewe umeshafanya dua hii, yule mtu atakuwa kila anapokwenda hawezi kupata mteja wa kununua mali zile. Kwa hiyo unakuta wewe unakuwa sasa unaweza kufanya ile dua nyingine sasa ya kumfanya arejeshe. Mwisho wa siku ataona hapati wateja, mwisho wa siku unampa pigo linalomshughulisha na yeye kurejesha mali hizo kwako. Sasa utaratibu wa kuzuia kitu kilichoibwa kisiuzwe ni hivi. Kama umeibiwa kitu na wewe ukawa unahitaji kisiuzwe hicho kitu mpaka utakapofanya tena dua kukirudisha, hii inazuia tu, sio kwamba yule mtu atakurejeshea. Yaani ukishafanya hii, yule mtu atazunguka anapokwenda, atakwenda anakokwenda, atamtafuta anayemtafuta, ila hakuna atakayeweza kununua kile kitu mpaka pale wewe utakapoamua kwamba sasa nikirejeshe kwangu au nikizuie tu, yani kisiuzwe, abaki nacho yeye kama yeye, na mwisho wa siku kama mzigo, na mwisho wa siku inawezekana akirejeshe au akitumie yeye. Cha kufanya, utaiandika herufi ya dali kwa idadi ya mara 731. Hizi namba ndugu zangu ni muhimu sana. Sio mtu aandike mara 750 akajua ndio amefanikiwa eti kwa sababu ni nyingi, au akaandika zinatosha hata nikiandika 700 hii 31 hamna shida, utakuwa umefeli. Hizi namba zina siri kubwa hizi. Ndio maana tuko katika elimu ya herufi na namba. Ndio maana kila jambo linaenda na namba na hesabu zake maalum. Hizo ndio password zake. Hivi namba unavyokuwa unatajiwa, hii namba gani sijui na sifa, ndio password zenyewe hizo za kuzingatia. Kwa hiyo hii herufi ya dali itatakiwa iandikwe kwa idadi ya mara 731 katika karatasi, tena karatasi yenyewe iwe nyeupe. Kisha karatasi hiyo utakwenda baada ya kuiandika dali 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 kwa idadi ya mara 731, kisha utatia na nia yako.
Pale chini utaandika kwa lugha yoyote, mimi nahitaji vitu vyangu vilivyoibiwa visiuzwe. Yoyote atakayetembezewa vitu vyangu labda kupewa au kununua asikubali. Basi chukua karatasi yako ile, nenda kaifukie mahali ambapo palipoibiwa vile vitu vyako. Kama ni dukani, kafukie pale pale katikati ya mlango. Kama ni nyumbani, fukia pale pale nyumbani kwako. Basi hakika vitu hivyo vilivyoibiwa havitouzikana kamwe. Haiwezekani hivyo vitu kuuzika kwa mtu yoyote. Ndio ile unakuta mtu anatembeza jambo, anaweza kutembezea TV ya 500,000. TV ile akakwambia bwana nipe hata 50,000. Lakini cha ajabu Mungu anajalia. Sasa wewe hata kama ile hela unayo, moyo utakuwa mweusi. Hata ukimwambia uje baadaye, yule bwana akija anakuta una dharura zingine. Yaani mpaka anachoka kabisa. Bwana basi chukua hata bure, wewe utakaje kunilipa kidogo kidogo. Yaani unaona kama vile amekupa mzigo. Sasa siwezi mimi bwana. Kwa hiyo ni njia nyepesi, ni njia ambayo tunahitaji utulivu. Kuandika dali mara 731 sio kazi ngumu. Kama umeibiwa vitu vya milioni 1 utaiona hii hesabu na kutajia hapa ni nyepesi sana. Lakini sasa sharti lake sasa kubwa ni hili. Hii herufi unatakiwa uiandike ni katika siku ya Jumanne, iwe saa 1 asubuhi au saa 8 mchana. Sharti la kwanza. Sharti la pili, katika uandishi unatakiwa kipindi unaandika hii dali utakuwa unasema uradi wa maneno yanayosema ya dayan ya khalqi, ya dayan ya khalqi, ya dayan ya khalqi. Kipindi unasema hivi ndio unavyoandika hivyo hivyo, dali dali dali, huku unaandika ya dayan ya khalqi, ya dayan ya khalqi, ya dayan ya khalqi, huku unaandika dali zako. Ukiona kama zimeshakaribia karibia unasimama unahesabu unahesabu unahesabu, baadaye ukiona bado hazijatimia unaandika ya dayani ya khalqi, ya dayani ya khalqi, ndio uradi wake unaandika. Sasa kwenye hili sharti la siku ya Jumamosi mtu anaweza kusema da, sasa nimeibiwa mimi siku ya Jumapili mpaka nisubiri tena Jumamosi? Hapana. Hii Jumamosi hapa anakusudiwa kutafutwa Zohari. Zohari ni utawala wa siku ya Jumamosi, utawala ambao unaambatana na masuala ya vita, vipigo, kulipa visasi. Ndio Zohari anatawala mambo ya hovyo hovyo tu, yani yeye ni mtu wa kuharibu haribu, utawala wa kuharibu haribu. Kwa hiyo kama wewe unajua masaa siku hiyo hiyo uliopo, labda ni Jumapili au ni Jumatatu, Zohari ataingia saa ngapi, basi usisubiri mpaka Jumamosi saa 1 au saa 8. Maana saa 1 mpaka saa 8, saa 1 au saa 8 ya siku ya Jumamosi ndio Zohari anaingia. Sababu Zohari anaingia katika siku ya Jumamosi baada ya magharibi ya siku ya Ijumaa. Zohari anaingia saa 3, yani usiku wa kuamkia Jumamosi. Ile Ijumaa mmesali, jua likizama, basi Zohari anaanza kuingia saa 3 kutawala, alafu ataondoka ikifika saa 4, alafu anarudi saa 10 alfajiri. Alafu baadaye anakuja tena anakuja saa 1 asubuhi. Akija saa 1 asubuhi anarudi saa 8. Saa 8 mchana akishaondoka ndo mazima, Zohari imeisha siku hiyo ya Jumamosi. Kwa hiyo hapa kama una kitabu cha Barati namba 1, nimeeleza masaa jinsi yanavyogeuka geuka na namna unavyoweza kuyatumia katika kufanya kazi. Lakini pia katika kitabu cha Abjad hichi hichi tunachokwenda kujifundisha au tunachojifundisha darasa letu la leo, kuna kipengele cha elimu ya masaa nimeeleza. Japo yenyewe nimeeleza masaa 12, lakini kwenye Barati namba 1 nimeeleza masaa 24. Kwa wale wanaotamani kutumia masaa usiku, basi nimewaelekeza namna gani unaweza kutumia katika masaa ya usiku na mchana. Lakini katika kitabu hicho cha Abjad chenyewe kimeeleza masaa 12 tu ya mchana. Na wale wote wenye kitabu cha Abjad, yale masaa yaliyoelezwa katika kitabu cha Abjad ni ya mchana tu, hayaingiliani na masaa ya usiku. Lakini kama ukitaka kusoma masaa 24, yani ya usiku ya jua yanatumikaje na ya mchana watumishi wake wanaingiaje kwa kubadilishana, katafute kitabu cha Barati namba 1 nilichokiandika mimi. Maana wengi wameandika vitabu vya Barati, lakini kitafuta kilichoandikwa na Ustaz Bashir basi kitakufaa zaidi. Na hichi kitabu au vitabu vyangu unaweza kutumia kwa njia ya soft copy ukiwa mkoa, nchi au mahali popote pale.
Kwa utaratibu wake ndio huo. Ukifanya utaratibu huu kitu chako hakitouzikana daima mpaka atakapokirejesha. Kwa ukishafanya hii, mimi nakushauri, ukishafanya hii sasa umeshazuia kule. Sasa ndio unarudi kwenye herufi T, kule kwenye T unaenda kuiandika herufi ya T kwa idadi ya mara 1000. Na utaratibu wake ile siku T ni siku ya Jumanne yenyewe, kule utaenda kumtafuta Mirikhi. Sasa haya masomo kama unakuwa unanifuatilia vizuri ndio unaelewa, lakini kama ndio kwanza unaanza kunisikiliza leo, basi italazimika utafute hizi herufi ninazozitaja hapa, kwa sababu nimeshafundisha darasa zake. Kumbuka hii ni sehemu ya pili ya herufi ya dali. Tumekusha tazama herufi hii kwa katika kipindi kilichotangulia na leo tunaendelea. Lakini pia herufi hii ya dali ina uwezo wa kufungua jicho la moyo. Jicho la moyo ni nini? Jicho la moyo ni mtu kuwa mtakatifu wa moyo, yani moyo wake unakuwa mzuri. Yani unakuwa unakuwa hata kama unaishi na watu, watu wanaanza kusifia fulani bwana ana moyo mzuri sana, fulani bwana mtu mzuri sana, fulani bwana. Yani wewe moyo wako unakuwa ni moyo wa huruma, moyo wenye kuwatendea viumbe wa Mwenyezi Mungu uzuri. Hauna mankofyo nkofyo mengi ya kuwauzi watu, mara umemdhulumu huyu, mara umemtukana huyu, mara umemfanya hivi. Yani mambo yale ya kumkera binadamu mwenzako au viumbe wengine yatakwisha. Kwa hii ndio maana ya kufungua jicho la moyo. Moyo utazame kwa baswira ya kumjua Mwenyezi Mungu. Sasa hii herufi bwana ina sifa ya kufungua hilo jicho la moyo. Unafanyeje? Ukitaka kuifungua jicho la moyo, moyo wako uwe mzuri. Tena kipengele hichi kimenikumbusha kuna mama mmoja, simtaji jina, lakini aliniambia jina lake anaitwa nani. Sasa huyu mama kama anaisikiza klipu hii aifanyie kazi. Huyu mama anaishi Zanzibar. Siku moja nipigia simu, kaniambia, Shehe, naomba unisaidie mimi. Nimekufuatilia sana muda mrefu, lakini naomba unisaidie. Mimi bwana nina roho ya ajabu. Ndugu yangu au mtu yoyote nikimwona amepata kitu kizuri, mimi roho inaniuma sana. Akinunua gari roho inaniuma. Akipata kazi roho inaniuma. Akipata mtoto mimi roho inaniuma. Ni mama huyu, mtu mzima. Nitamani nimwambie neno gumu kidogo, lakini nikagundua huyu moyo wake umechafukwa na ile asidi. Hasidi. Sababu asidi, sio asidi ile inayomeng'enya nguo au inaunguza, yani asidi, hasadi, tuseme hasadi, yani ni ile chuki ya mtu kuchukia neema aliyopewa na Mwenyezi Mungu na ukatamani ile neema imuondoke, ima iende kwako au iende kwa mtu mwingine au mkose wote. Hiyo hasadi. Sasa ile hasadi ndio imemtawala zaidi huyu mama. Sasa kwa hekima niliongea naye vizuri, lakini mwisho wa siku tulishindwa kufikia mwafaka. Sasa huyu mama moyo wake umeshachafukwa. Sasa kama akisikiliza klipu hii leo akatumia njia hii, moyo wake utakaa msafi kabisa. Mankofyo nkofyo wala atayavuruga vuruga, atayatupa yote na atabaki na moyo safi kabisa. Kwa hiyo unakuwa umefungua jicho la moyo. Unafanyeje? Ukitaka kufungua jicho la moyo, unaiandika herufi hii ya dali kwa idadi ya mara 111, sio nyingi. Utaandika katika karatasi nyeupe kwa kutumia wino wa zafarani, ile zafarani pure au ile coloring food ambayo unaweza hata ukaila au ukanywa kama itawezekana. Kwa hiyo ukishaandika katika karatasi hiyo dali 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 kwa idadi ya mara 111 katika karatasi nyeupe kwa kutumia wino wa zafarani, na unaiandika siku ya Jumatano. Jumatano ndio inatumika masuala ya kufungua fungua jamani, Wale wanaotaka kufungua fungua au kuwatoa toa watu uchawi, mankofyo nkofyo labda imejaa moyoni huko, vuruga kila kitu, kubomoa, kuvunja, yani yale mazindiko yameshazindikiwaga au kufukua uchawi. Jumatano utwali ndo anatumia, anafanya kazi hizi ndugu zangu. Au kuweka kinga unaweza ukafanya siku ya Jumatano. Soma vizuri katika kitabu cha Barati namba 1 katika elimu ya masaa, au fuatilia elimu ya masaa katika chaneli hii, andika maajabu au utawala wa siku ya Jumatano, utasikiliza yote yanayozungumza hapa. Kwa hiyo utaiandika siku ya Jumatano. Hii herufi ya dal utaandika siku ya Jumatano. Maana hapa kama una elimu ya masaa basi mtafute Utwaldi. Utwaldi au Atwaldi katika siku yoyote unaweza ukafanya jambo hili. Lakini sasa kuna sharti moja.
Wakati unaiandika herufi hii ya dali kwa idadi ya mara 111, unatakiwa unasema uradi ufuatao wa maneno haya. Unasema ya Hanani ya Manani, ya Hanani ya Manani, ya Hanani ya Manani kwa idadi ya mara 111. Yaani mpaka dali zitumie idadi ya mara 111, ila haya maneno ya Hanani ya Manani yanaweza kawa hata 1000, kwa sababu ndio inakuwa kama wimbo wako, ya Hanani ya Manani, ya Hanani ya Manani, ya Hanani ya Manani, ya Hanani ya Manani. Huku dali unaiandika kidogo kidogo, dali ya Hanani ya Manani, dali ya Hanani, mpaka unamaliza. Ukishamaliza sasa hayo maandishi ulioandika kwenye karatasi yako, unatakiwa uyaoshe kwa maji safi, maji ambayo unaweza ukanywa. Kisha utatumia kuyanywa hayo maji kwa vizuri. Mimi nakushauri kunywa hata mara tatu, asubuhi kikombe kimoja, mchana, jioni. Fanya hata kwa muda wa siku 3 mpaka 7. Tengeneza tu maji mengi, kunywa kidogo kidogo. Mungu atasafisha mankofyo nkofyo yote, makando kando yote yaliyo ndani ya moyo wako. Utakuwa na moyo msafi kabisa, utakuwa wewe ni mtu ambaye unatajwa kwa uzuri kutokana na matendo yako. Mungu atarekebisha matendo yako, kauli zako, muonekano wako, mienendo yako yote ataenda kuirekebisha, kwa sababu moyo ukishakuwa umetakasika, basi na mwili wote utakuwa safi. Ila moyo ukichafukwa, na mwili wote unakuwa wa hovyo kweli kweli. Kwa hii ni moja kati ya herufi ya ajabu kidogo, kulingana na moyo unavyoenda kusafishika, utashangaa sana. Unajua ndugu zangu, tuambizane ukweli. Katika hizi elimu tunazofundishana leo, tunafundishana bure. Wewe umeweka bando, unanisikiliza mimi, unapata darasa bure kabisa. Hizi elimu hizi ninazokufundisha leo wewe unanisikiliza, hizi elimu ni za thamani sana. Unaweza ukawa hujajua thamani yake, lakini siku utakapofikwa na la kukufika, alafu kaingia kwenye utendaji wa hizi elimu, ndio utakaja kujua hii elimu ina thamani kiasi hiki. Mimi ninakwambia kuna watu mimi wamenisimulia habari zao. Wanasema tulikuwa tuna makesi yameshashindikana, tulikuwa tuna mauchawi yameshashindikana, tulishatupiwa majini wa sijui wapi huko, lakini tumetumia abjadi tu tumekaa vizuri. Mwingine ananiambia mke wangu mimi alikuwa ashanikimbia, lakini leo namshukuru Mungu asharudi. Yaani abjadi haijaacha kitu. Abjadi nimejitahidi kuifafanua kwa kadri Allah alivyoniwezesha kuhakikisha na kuwekea kila herufi na kazi yake. Sasa tuende katika kipengele ambacho kwa leo nafikiri tutaishia hapa, lakini bado kazi naona za herufi dali zitaendelea. Kwa wale wenye vitabu kuna namna ya talasimu yake kuitumia ukapendwa sana na watu, ila hicho kipengele ni kwa wale wenye kitabu ndio watakwenda kusoma. Mimi nitamalizia kipengele kinachosema unaweza ukatiiwa na majini na mizimu kupitia herufi hii ya dari. Sasa hii kutiiwa, yani wakunyenyekea au wakutumikie au waweze kukusikiliza. Kwa mfano kwa wale wanaohitaji kuita mzimu, kuna elimu sio wote wanaozijua. Unajua hizi elimu zimegawanyika vitengo tofauti tofauti, na zipo elimu za haki na zipo elimu za batili. Kuna mtu mmoja juzi alinitumia ujumbe wa WhatsApp akaniambia, Sheikh, nifundishe kuita jini. Hata hapa kwenye YouTube nilikuwa napitia comment leo, niliona hii message na huko amenitumia. Sheikh, nifundishe kuita jini. Sasa mimi ndugu zangu, mimi sifundishi elimu za majini. Elimu hizi ni za tiba, lakini sizungumzii masuala ya kuitaita majini hao mnaowataka nyinyi. Na hao majini mnaowataka nyinyi muwaone au muwaite, wamepe mnaoyataka, mjiandae na gharama zake. Kuna gharama zake hao majini. Majini sio kiumbe ambaye unaweza ukamwita tu akaja kirahisi rahisi alafu ukafanya mchezo. Jini ndio moja kati ya viumbe wabaya na wenye sura za kutisha endapo kama utamuona live. Ukimuona jini katika macho yake ya kawaida na yeye akasema nikuoneshe nilivyo, mambo matatu lazima yatokee kwako. Yaani akikuwekea tu kile kiburi kwamba nikuoneshe nilivyo, nije kwako alafu nikuoneshe nilivyo umbo langu la halisi, mambo matatu lazima yatokee kwako. Moja wapo tu litatokea, ima utazimia au utajiharishia au utakufa. Ndio jini akisha. Sasa mnaoita majini mjiandae, maana kuna wengine wanatamani waite majini waje wape hela, sijui waite majini waje wape vinini.
Na najua hizo elimu zipo na watu wapo wanazifundisha na watu wapo wanazifanyia kazi na majini wanakuja. Sasa uzuri mimi naongea na watu wengi, kwa siku naweza nikaongea hata na watu 50. Katika hao 50 kuna watu wanaoniambia mimi bana nisha kuita jini fulani alikuja akanifanyia hivi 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 hivi. Kuna mtu mmoja aliita majini kwa tamaa zake za kipumbavu apate hela. Kumbe akamuita yule jini wa kiume yule Ifrit. Sasa yeye hakujua kama anamuita Ifrit bwana. Yule jini Ifrit akija, yani akishakuja eneo lenye ulipo wewe, anachokifanya anakulawiti. Ndio kazi yake kubwa, anakulawiti, anakuingilia kinyume cha maumbile. Sasa yule bwana alikuwa mwanaume na yule jini alikuja akamlawiti. Yule bwana akawa sasa kila siku akilala asubuhi anaamka anakuta ni chafuka, vitanda vimevurugwa na kinyesi. Yani yule jini ameshamchakaza. Msiogope, na wote mnaotamani kuita majini mjiandae. Hii ni habari kabisa, ipo sawa kabisa. Na nimeamua kusema makusudi, najua kuna watu mnatamani maisha ya shortcut, yani usifanye kazi, yani wewe unataka hela, hutaki kufanya kazi, hutaki kujituma, hutaki chochote, ila unataka hela tu na unataka utajiri wa kirahisi rahisi. Sasa bwana mwenzenu huyu alifundishwa elimu ya kuita majini akamuita Ifrit bila kujua. Na hata kama alijua ila hakujua huyo jini anapokuja anakufanya nini. Basi bwana huyu alifanyiwa hicho kitendo kwa muendelezo muda mrefu mpaka alipokuja kukutana na watu wenye kumshauri anawezaje kumfukuza tena jini huyo. Kwa hiyo jini akawa anakuja analala naye anamlawiti. Yule bwana akiamka asubuhi anakuta kashavurugwa, maumbile yake yamevurugwa vurugwa, kitanda kimechafuka na kinyesi. Unajua tena habari za kule nyuma. Sasa msijidanganye. Sasa kwa wale wanaoita majini au wanaoita mizimu, kama unataka unapomuita akutii. Sasa hii herufi inakufanya yule jini aje kwako mdogo. Unatakiwa ufanye hivi. Ukihitaji kuita jini au mzimu akutii, unatakiwa usome herufi hii ya dali mara nyingi kabla hujamuita yule jini. Soma kwanza dali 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 mara nyingi sana. Mungu anajalia hii herufi. Unajua Mungu alichojalia katika hii herufi, amejalia mahudamu wake ni wenye nguvu. Sasa unapokuwa umeitamka hii dali mara nyingi, Allah anajalia wewe kukupa power na uwezo wa kuweza kuwa control viumbe wengine wasiowezekanika, mfano majini na viumbe wengine. Ndio maana hapa kuna mzimu. Mzimu ni wale watu waliokufa, lakini pia ugawa watu wanawatumia. Ndio wale wanaokwenda kuwanyanyulia wenzao majini makaburi, ni mamizimu yale. Au wanakwenda kwenye mapango huko kwenye miti, wanawafungulia, wanawaita, wanawatuma kwenda kuwazuru watu. Sasa wale wanaokuwa wanawaita wa viumbe wa hatari, wakihitaji wawatii, basi wanaweza wakaitamka herufi dali ili kupunguza ule ukorofi wa wale viumbe. Kwa ule kiumbe hata kama akija na ukorofi wake, akifika hapo ulipo anakuwa mdogo, yani si kwamba anadogoka, yani yeye anakuwa chini yako, kwa sababu Mungu anakuwa amekupa uwezo wa wewe kuwa juu yake. Unaona bwana? Ndio maana ukiambiwa bwana Suleimani aliweza kuwatiisha majini wakamtumia, sio kwamba yeye tu kwa sababu alikuwa mfalme, alipewa elimu kwamba akifanya jambo fulani itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Ndio maana Suleimani aliweza kuwatiisha majini wakamfanyia kazi na mambo mengine. Ni elimu tu ile alikuwa nayo, ndio maana aliweza kuwamiliki hawa viumbe. Kwa hiyo chonde chonde kwa wale mnaotamani kuita majini na mizimu, kama mtatamani kutumia au mnatumiaga, basi mkitaka mtiiwe na hao viumbe, muitamke kwanza hii herufi dali mara nyingi. Lakini si shauri watu wenye hawana elimu ya kutosha kuanza kuita viumbe wa kiroho, hususani majini. Kuna elimu ya kuita majini kabisa naijua, na najua watu wapo wanajifunza na nani. Sijakwambia kwenye masuala sijui ya yani ipo elimu maalumu. Ipo, sijai kuifundisha mimi na wala usini tafasiri vibaya labda kwenye barati, maana wengine wanasemaga elimu ya barati, majina barati ni majina majini, yale majina ya Mungu. Sema tu nguvu yenye yanayo yale majina ni nguvu ambayo wengine wanashindwa kuijua kwamba ile nguvu ipoje. Wanaamini ni nguvu ya majini, lakini yale majina ya Mungu na kuna mahudamu wakali sana wanaoyatumikia yale. Sasa ile sio ninayozungumzia hapa. Ipo elimu ya kumuita jini, sijui shamnini, sijui jini nani. Inshallah Mungu akijalia nitakuja kuandikia kitabu kimoja kinaitwa Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao. Lakini kikitoka kitabu cha namba 2 ya Qur'ani, Nategemea kuja kukiandika kitabu hicho cha kinaitwa Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao. Nitakuonesha mpaka jinsi wanavyoita majini, lakini mimi nitakupa tahadhari. Ukimwita ujini akija kwako jiandae na hichi. Yaani lengo ni kukufungua wewe ili ujue kwamba hizi elimu zipo, lakini kumbe ukizitumia vibaya umekwenda cha kike. Kwa mimi lengo langu la kukiandika hicho kitabu ni kutaka kuwafungua watu, kwa sababu kuna watu wanafundishwa elimu zingine ambazo hawazielewi hata maana yake, zinawatesa, mwisho wake wanajiingiza kwenye utumwa wa kuwatumikia wao viumbe, alafu wanashindwa kujua jinsi gani ya kutoka. Kwa hiyo mimi nitakuandikia mpaka password zake na namna ya kujitoa katika mazingira hayo ya kijinga kweli kweli. Inshallah, mimi ni Ustaz Bashiri. Kwa leo tutaishia hapa, na hii ni Tiba Fact Online TV. Tulikuwa tuko katika sehemu ya pili ya herufi dali katika kitabu cha Abjad. Kitabu hichi ni moja kati ya kitabu kinachofanya vizuri sana katika elimu ya tiba, na wengi wanaokitumia kitabu hichi kimewafanyia mazuri, lakini kitabu hichi kinapatikana kwa njia ya PDF ukikihitaji kutoka kwangu mwenyewe. PDF ni mfumo wa soft copy, unatumia kitabu cha soft copy katika simu yako, katika email au katika WhatsApp. Na bei ya kitabu hichi ni 20,000. Haipungui, haiongezeki. Ni 20,000. Ukikihitaji unalipia, zeni unatumiwa katika simu yako, katika WhatsApp au katika email. Kwa hiyo inshallah Mungu akujalie na akubariki sana kwa kuisikiliza channel ya Tiba Fact Online TV. Tukutane katika sana wakati mwingine katika masomo na madarasa mengine katika chaneli hii ya Tiba Fact Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.